Kile kipindi ambacho sisi tunatafuta mageto, wewe ulikuwa unalinga sana yule mwanamke. Leo hiki kwa umetimuliwa mchana kweupe, aibu.
Vipi swala langu? Kila siku naongea nipiga chenga, vipi una shida gani?
Yaani kila ninapokuwepo na wewe lazima uje uniharibie, yani si una shida gani? Hivi ukiachwa achika basi vipi?
Umeona hizi ndevu? Hizi ndevu zimekuja hizi zina mpango wake.
We mtoto wakoto.
Tariki uliyomfanyia mwanamume mwenzio ungefanyiwa wewe ingekuwaje mwanangu?
Unajua nikwambie kitu? Mimi sipendi mwanamume mwenye longolongo.
Anita,
Ulifanya kama ulivyoambiwa babu.
Kevi, mimi Anita hawezi akanielewa kabisa.
Utapokuwa free utanicheke.
Alafu sikiza nikwambie, yaani mimi siwezi nikulishe, nikuvishe, kila kitu nikufanyie mimi hivi kweli?
Sasa kama nikubalie, kwamba kwa kubadilishana mawasiliano.
Subiri mwanamke ndio akutafutie wewe.
Yaani hapa uone kama kituo cha polisi hapa ndani kwangu.
Kwa mimi pale sasa hivi naenda kama baba mwenye nyumba.